Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji wenye madini katika jimbo la Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa huo utakuwa ni ukiukaji wa usitishaji mapigano ambao waasi hao walitangaza wiki hii. Kutekwa kwa mji wa Nyabibwe kwenye ziwa Kivu kunawapeleka waasi karibu na mji mkuu wa jimbo la Bukavu, kilomita 70 kusini, mji ambao waasi walisema wiki iliyopita kwamba hawana nia ya kuuteka. Watu wanane wakiwemo viongozi wa eneo hilo, mwakilishi wa mashirika ya kiraia, waasi na chanzo kutoka usalama wa taifa wamethibitishia Reuters kuwa Nyabibwe iko mikononi mwa waasi. Nyabibwe kuna migodi ambayo huzalisha dhahabu, koltani na metali. Ni kitovu cha biashara kati ya Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ambao waasi waliuchukua wiki iliyopita, na Bukavu. Waziri wa mawasiliano wa Kongo Patrick Muyaya ameliambia shirika la habari la Reuters waasi walikiuka usitishaji mapigano na wameingia katika mapambano na wanajeshi wa Kongo karibu na Nyabibwe. Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa waasi wa Congo River Alliance unaojumuisha M23, alithibitisha kuwa kundi hilo limekwenda Nyabibwe. Kwa upande mwingine, mahakama ya kijeshi ya Kongo imetoa hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa Nangaa siku ya Jumanne, ikimtuhumu kwa uhalifu wa kivita na uhaini. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.